Naam, walladhina yutawaffawna minkum, na wanapofariki miongoni mwenu wanaume waumini, wayadharuna azwaja, na wakaacha wake huku nyuma, wajane, vizuka. Hukumu ya hao wake ambao wako hai ndo wako kwenye eda, yatarabasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sharia inawataka wasubiri katika kipindi cha eda kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Ala nisai allawati yamutu azwajuhunna, ni jukumu la wanawake, ni wajibu wa wanawake ambao wamefiwa na waume zao, an yamkuthna fil iddati arba'ata ashhurin wa asharata ayamin, wajizuie kwenye kipindi cha eda yao ya kufiwa ambayo muda wake ni miezi 4 na siku 10. Hidadan, yani exactly zisije zikapungua, miezi 4 na siku 10. Hidadan ala azwajihinna wa hadha alhukmu lighairi alhamil, hichi ni kipindi cha kusubiria eda yao ya kuondokewa na waume zao, na kipindi hiki cha miezi 4 na siku 10 ni kwa wanawake wasiokuwa na ujauzito. Hii miezi 4 na siku 10 ni eda ya mwanamke aliyefiwa na mume akiwa hana ujauzito. Akiwa na ujauzito, eda yake ni kujifungua mimba yake tu. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, wanawake wajawazito eda yao ni kujifungua mimba zao. Kwa asiyekuwa na mimba anakaa miezi 4 na siku 10. Ama alhamil, ama mwanamke mjamzito, faiddatuha, eda yake yeye, wad'u alhamli, ni kuzaa mimba yake. Liqaulihi ta'ala, kwa kutegemea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulatul ahmali, na wanawake wajawazito, ajaluhunna, eda yao, an yadana hamlahunna, ni kule kuzaa mimba yao. Aya ya 4 ya Suratu Talaq. Fa idha balaghna ajalahunna, wakishakamilisha muda wao wa eda, fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna bilmarufi, nyinyi hamtokuwa na makosa kwa watakayoyatenda wanawake hao kwa ajili ya maslahi yao binafsi, mambo ya insafu mema. Anaenda kwenye biashara, msimkataze. Anajitafutia maisha. Analima, msimkataze. Ana mifugo yake mwenyewe anasimamia, msimkataze. Anajikimu. Mambo ya wema hatokatazwa baada ya muda wake wa eda kuisha. Fa idha nqadat iddatuhunna, ikishamalizika eda yao, fala ithma alaikum ayuha alawliya, haitakuwa dhambi au makosa kwenu enyi mawalii mnaomsimamia huyu mwanamke, fil idhni lahunna, kuwaruhusu, kuwakubalia, bizawaji, akitokea mume mwingine muda wake wa eda umekwisha, msimzuilie kuolewa. Wa fi'li ma abahahu lahunna shar'u, na kutenda yale ambayo sharia imewahalalishia, msiwazuie. Anaweza akaja mume kuposa akakubali kuolewa, msimwekee vikwazo. Na haraka nini? Inakuwaje? Kwa nini akuoe? Hapana, hamumjui hali yake. Au kufanya mambo kwa ajili ya kujikimu kwenye mahitaji ya msingi kwa maslahi ya nafsi yake, mambo ambayo sharia imemhalalishia, msimzuie. Minazina, kama mambo ya kujipamba, eda ikisha mwenyewe anaweza akajipamba, akavaa vizuri, akapendeza. Wataarudu lilkhutabi, au kukubali posa za waposaji.
msimkatalie. Hayo yote ni mema, sharia imemruhusu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anajua yote mnayoyafanya. Mawalii wengine wanakuwa wasumbufu sana, watamkatalia asiolewe, na pengine umri wake bado ni mdogo, matamanio yanamsumbua, watamkatalia na hili na hili na hili. Yako mambo sharia imeyaruhusu, ni haki yake, msimkwaze, msimzuie. Allah kamalizia aya kwa kusema wallahu bima taamaluna khabirun, Allah anajua mnayoyafanya. Yani maana yake alimun, Allah anajua bijamii amalikum, matendo yenu yote mnayoyafanya. Maana ya kusema anayajua, fayujazikum alaiha, hayo mtakayoyafanya hapa ndio atakayokuja kukulipeni siku ya malipo. Kwa hiyo mtahadhari. Wala junaha alaikum, na wala sio kosa kwenu, fima aradtum bihi min khitbati nisai, kwenye kile mtakachokiaridhia, mtakacho expose, mtakachoweka wazi, kinachomaanisha mnataka kuwaposa wanawake hao. Yani la ithma alaikum ayuha rijalu, sio dhambi kwenu enyi wanaume, fi ta'ridhi bi khitbati nisai, kuelezea dhamira zenu za kutaka kuwaposa wanawake ambao almutawaffa anhunna azwajuhunna, waliofiwa na waume zao. Fulani kafiwa na mume, sasa hivi mjane, nina nia ya kwenda kumuoa. Kuweka nia hiyo sio kosa, na kumsimlia jamaa yako ndugu yako sio kosa kwamba nina nia hiyo. Fil iddati, katika kipindi cha eda, lakini sio ukamfesi mwenyewe au umtume mtu ende kwa mwenyewe mlengwa umpelekee hiyo meseji, haitakiwi. Unajipanga mwenyewe huku nje, unaonyesha dhamira yako, sio tatizo. Bitariqi tamlihi la tasrihi, uonyeshe dhamira yako kwa njia ya ishara, sio kuweka wazi saraha kwamba mimi nataka ujumbe huu umfikie fulani. Hapana. Kwa hiyo uashirie tu kwamba nina dhamira ya kufanya jambo fulani, lakini ujumbe huu usimpelekee mwenyewe. Manake mwanamke mjane anaitwa bintu khiari, ana khiari yake yeye mwenyewe, ndo mwenye maamuzi ya kukubali au kutokukubali, kumtaka mtu au kumkataa. Kipindi akiwa kwenye eda haposwi, usimpelekee salamu za posa. Wewe kuashiria kwa watu wengine haina tatizo. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, qaulu rajuli, kauli ya mtu mwanamme akisema hiyo mwanamme, wadadtu anna Allaha yassara limra'atan saliha, natamani kwamba Allah angenirahisishia mimi kumpata mwanamke mwema. Inaweza kuwa inaashiria mwanamke mwema ni huyo uliyemzungumza, yule mwanamke ni mtu wa kheri, mwanamke mwema, ningempata yule mimi napenda, ningelikuwa niko naye. Lakini hujatoa kauli sarih kwamba nataka nimuoe, unazungumza lugha ya ishara ishara. Tena wapambe wengine wakichomoka wakamfikishia, hujawatuma lakini umeashiria. Wadadtu anna Allaha yassara li imra'atan saliha, natamani Allah angelinirahisishia kumpata mwanamke mwema. Wa inna nisaa, na hakika ya wanawake, la min hajati, nahitaji mimi sasa hivi nahitaji mke kwa mfano, lakini natamani Allah angelinipa mke mwema. Hiyo ni ishara, lugha ya ishara, hujazungumza wazi namtaka fulani.
Kwa hiyo hii itakuwa umetamka maneno wameyasikia watu, lakini hujatamka wazi wazi ninamtaka fulani. Au aknantum fi anfusikum, Allah anasema au mukificha siri hii kwenye nafsi zenu. Unalala unaamka, moyoni mwako una nia ya kufanya hilo jambo na huyo mwanamke. Kama una nia yako tu mwenyewe umeificha, hutopata dhambi kwa hilo, sababu si jambo baya. Unataka kuoa mwanamke fulani. Yani wala ithma alaikum aidan, sio kosa vile vile kwenu, fima akhfaitumuhu, kwa kile mtakachokuwa mmekificha, fi anfusikum, kwenye nafsi zenu, min raghbati zawaji bihinna, ile raghba yenu, hamu yenu, mapenzi yenu ya kuwaoa hao wanawake waliofiwa. Kama umeficha hiyo siri yako moyoni, yule mwanamke mimi namtaka, eda ikisha nitakwenda kumwomba Mungu, sio kosa kufanya hivyo pia. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua kwamba hawa wanawake wanakuwemo nyoyoni mwenu, mnawakumbuka. Alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah anajua kwamba nyinyi mtakuwa mnawakumbuka hawa wanawake. Walakin, lakini sharia imewekwa kwenu wakiwa kwenye kipindi hiki cha eda, la tuwaiduhunna sirra, msende kupanga nao, kuahidiana nao, kuagana nao kwa siri. Usifanye mitikasi yako ukafikisha ujumbe, ukamtuma mdogo wake, wifi yake, nani bwana, nifikishie kwa fulani, mimi fulani bin fulani ananijua, nataka kwake jambo fulani. Usipeleke ahadi kama hizo, maagizo kama hayo. Msiagane nao kwa siri katika kipindi chote cha eda, illa an taqulu qawlan ma'rufa, labda mtaruhusiwa kusema maneno mema kama haya tuliyoyasema huko juu. Pengine una access ya kwenda kwake kumuona kizuka, ukafika ukamsalimia, ukamwombea dua, halafu ukatamka yale maneno tuliyoambiwa huko juu, wadadtu anna Allaha yassara li imra'atan saliha, natamani lau Allah angenirahisishia na mimi kupata mke mwema. Ni maneno ambayo hayako wazi kwamba unamtaka yeye. Qaulan maarufa, umesema maneno maarufu, maneno ya kheri, lakini hayako wazi kwamba unamwambia yeye, isipokuwa watu wazima wanafahamu ishara ishara. Utakuwa umeweka kitu kwenye moyo wake, huyu jamaa anakusudia nini kusema hivi mbele yangu? Yani maana yake qad alima Allahu, Allah anajua, annakum satadhkurunahunna fi anfusikum, kwamba hawa wakeshafiwa nyinyi wanaume mlobaki kwenye nafsi zenu watakuwemo hawa, mtakuwa mnawakumbuka. Wala tasbiruna anhunna, na hamna subira kwao. Madam yumo moyoni, una maindi, basi moyo utakutuma, basi kamchukue, kuwa naye. Allah anajua hivi vitu kwenye nyoyo za walio hai vitatokea. Farafa ankumul haraja, amekuondoleeni kosa, kwamba kwa kuwafikiria, kuweka dhamira na nia, hamtokuwa mna dhambi. Lakini ikiwekwa sharia, msiwaambie, msiwapose, heshimuni hiyo sharia. Nyoyoni mwenu kupita hayo mambo sio tatizo, Allah anasamehe. Fadhkuruhunna, wakumbukeni nyoyoni mwenu. Walakin la tuwaiduhunna binnikahi, lakini musiwaahidi ndoa, msipeleke posa, sirran, kwa siri, illa bitariqi taaridi wa talwihi, labda kwa njia ya ishara ishara tu kuashiria, sio lugha ya wazi umtamkie ukamwandaa ukamtayarisha.
Kwamba ndo mie nimetangulia nshawahi, asije mwingine. Hapana. Viji lugha vya ishara ishara vya kijitu kizima naweza mkaachiwa mkaruhusiwa. Wabil maarufi, tena iwe lugha njema ya kiungwana. Alladhi, lugha ambayo aqarrahu lakum shar'u, Allah aliyekuwekeeni sharia kakubali hizo lugha za ishara. Kwa hiyo msije mkakiuka mipaka, heshimuni mipaka, bakini pale mliporuhusiwa tu, msije mkafanya zaidi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, musiazimie kifungo cha ndoa. Yani usipeleke message iliyokamilika kwamba mimi ninakutaka, ikisha hii kadhia tufanye jambo fulani. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, msiazimie kifungo cha ndoa, aqdi ya ndoa, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka huu muda wa eda utimie, ufikie mwisho wake, atoke eda kabisa. Tena ndo mtakwenda wahitaji, mupeleke salamu zenu, atakayebahatika kabahatika, atakayekosa tena avumilie, atafute upande mwingine. Wala taqidu aqda nikahi, msikusudie aqdi ya ndoa hata tantahiya aliddatu, mpaka eda ishe. Hapo ndo mtapeleka lugha ya wazi, mimi ninataka kuposa, nataka kuomba Mungu. Waalamu, na mujue kwamba anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, hakika Allah anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu. Msije mkasahau hilo, Allah anakujueni mpaka mnayoyafikiria. Fahdharuhu, kwa hiyo mumtahadhari Allah, msije mkafanya jambo likakutieni hatiani. Ihdharu aqibahu fi mukhalafatikum amrahu, tahadharini mwisho wa jambo lenu, matokeo yatakuwaje mukihitilafiana au mkenda kinyume na maagizo yake Allah. Hili mliogope sana. Kasema hapa sitaki, mfahamu hataki. Mwisho wenu hapa, muelewe hapo ndo mwisho wenu. Ukaja ukafanya zaidi, tahadhari. Aya inatoa tahadhari, angalizo. Waalamu, na mjue, anna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwenye kusamehe sana na ni mpole kwa waja wake. Anavumilia mengi na anayachukulia, lakini isije ikakudanganyeni upole wake tena na nyewe mkajiachia mkaingia katika matatizo yanayoepukika. Yani maana yake waalamu anna Allaha ghafurun halim yamhu dhamba, nyinyi mnakosea na Allah anakusameheni, anakufutieni makosa yenu. Yamhu dhamba man anaba, Allah anafuta dhambi ya mtu anayetubu akarejea kwa Mola wake. Wala yuajilu luquba, na upole wake ni kwamba haharakishi kuadhibu. Umekosea akakutia adabu kwa kosa lile hapo hapo, anakupa muda, pengine utatubia, utaomba msamaha, anakupa muda. Lakini wengine huo muda unapita hawautumii, mpaka mauti yanamfika, anaenda na makosa yake yote, hajatubu, hajaomba msamaha, hata kusema astaghfirullah siku moja hajatamka. Lakini jueni kwamba anna Allaha ghafurun, Allah mbona anasamehe sana, mengi mnamkosea anasamehe, lakini anayesamehewa ni yule anayetafuta kusamehewa, anaomba msamaha, anajirekebisha baada ya matatizo aliyoyafanya. Halimun, Allah ni mpole. Mpole hiyo kwamba unakosea halafu akakupa muda kidogo akakungojea, ni ishara ya upole wake. Thumma dhakara taala, alafu akataja Allah mtukufu